Lembua! Lembua!
Ah, wewe nawe usianze kupiga kelele bana. Hivi nikwambie mara ngapi? Nimekwambia kabisa toka tuko kwenye gari, Lembua nimemtuma maziwa ya mtindi pale kwa Mama P. Na kama unavyojua pale pana foleni. Kwa hiyo lazima atakuwa anasubiri. Sio Lembua unayemwita huku ndani Lembua gani?
Lakini hata hivyo, hata kama ameenda kwenye maziwa, ndo ache mlango wazi. Wezi wangekuja labda wakaingia ndani wakaiba.
Wewe, una maana gani? Yaani ulitaka afunge ule mlango. Sasa hivi si tungepita wapi? Au tungepita dirishani? Unajua nini mume wangu? Mimi mpaka sasa hivi bado siamini. Yaani wewe kweli haujui kabisa hii mimba yangu ina miezi mingapi? Na ile hali kila siku mimi na wewe tunaongozana kutoka humu ndani kwenda kliniki.
Sio kwamba sikumbuki mke wangu. Isipokuwa tu hii wiki yote tulikuwa na hali ngumu. Mchaka mchaka, mapito na vitu vingine kadha wa kadha kama ulivyoiona. Na hata hivyo mimi mwenyewe bado nina hamu sana ya kumpokea mtoto wangu ili niweze kumlea. Kwa hiyo ulivyoanza maumivu na maneno ya Lembua ndo nikagundua kwamba unakaribia kujifungua.
Unajua nini? Ila leo pale hospitali tumeonekana kama hatuna akili vile.
Unajua nimecheka sana pale daktari aliposema, Mdoli, muda wako kujifungua bado, yani una miezi 3 mbele ndipo uje kujifungua. Nilicheka ulivyokuwa unamwangalia daktari kama unataka kumng'ata meno.
We, ukijumlisha yale maumivu nakwambia. Yaani tamani hata ni unaweza muue mtu wa raha. Alafu mimi nikawa najua au daktari ananifanyia makusudi kidogo, nimwambie hatuwezi tukaforce mambo. Nimechoka.
Wewe tena heka heka zako zimeanza. Unataka kwenda wapi?
Naenda hapo jikoni nikajichemshie chai kidogo ninywe.
Hebu tuliza kalio lako hapo bana. Nataka nikakupikie si chai tu. Alafu natakiwa ukumbuke, daktari amesema wewe ni bed rest. Inatakiwa muda wote umepumzika.
Jamani mume wangu, ina maana kwenda kuweka tu hivi maji ya chai, kuweka vimajani vya chai ndio nishindwe kupika chai jamani? Ah, wewe nawe. Yaani uende huko jikoni ukanipikie chai yako unapika nyeusi kama dawa za waganga wa kienyeji. Basi twende wote bora.
Twende.
Kizibo. Kizibo. Kizibo.
Bibi! Asante bibi, umekuja. Nilijua nitateketea kwenye hili pori peke yangu.
Yaani sikuwahi kufikiria kwa wewe ni mjinga na dhaifu sana kiasi hichi.
Lakini bibi,
Hakuna cha lakini Kizibo.
Tafadhali bibi yangu, naomba uniondoe kwenye hili eneo kabla hawajaja. Nimechoka sana, mwili wote unaniuma.
Hebu nipe sababu ya kufanya mimi nikusaidie wewe. Kizibo, umekuwa mzembe kuliko nilivyokuwa natarajia na maneno yako uliokuwa unazungumza.
Bibi, unafikiri vita yangu imeishia hapa? Vita yangu mimi ni ya damu, haiwezi kuishia hapa. Hii vita kuisha mpaka wao wafe au mimi Kizibo nife.
Fumba macho yako Kizibo.
Yaani kiukweli natamani sana kuhudhuria hicho kikao.
Wewe tena unatamani kuhudhuria au tunaondoka wote? Maana muda tumekubaliana kwamba tunaondoka wote. Sasa hivi unaniambia unatamani kuhudhuria. Mimi nakusubiri hapa tuondoke wote.
Aku. Hapa na nilivyochoka. Na kusubiri tu ukishatoka mimi narudi ndani kulala.
Unajua mke wangu wewe ni mvivu sana. Na nina wasiwasi utamwambukiza uvivu wako mwanangu. Mimi sitaki katoto wako katoke ni kavivu. Inaweza ikaandamana hadi kwenye maisha yake. Kwa hiyo acha hizo basi mke wangu. Sawa, basi ngoja niondoke mwenyewe. Si umegoma bwana. Lakini baki salama. Haya, bye.
Bye. Lembua. Lembua.
Abe dada.
Hebu njoo mara moja.
Abe dada.
Mimi naenda ndani kulala. Lakini chonde chonde na kuomba, mtu yeyote atakaye kuja hapa kuniulizia, mwambie sipo. Labda tu awe yule mjomba wangu na mke wake yule mchungaji. Lakini akiwa ni mtu yeyote mwingine tofauti na hao, waambie sipo. Ikiwezekana waambie kabisa nimehama hata nchi. Sawa?
Sawa dada, nimekuelewa.
Hii nyumba nayo kila siku kwa watu wapya. Haya, na wewe ni nani tena?
Naitwa Lembua. Unataka nikusaidie nini Sonia?
Oh, kumbe hata jina langu pia unalifahamu. Inaonekana humu ndani hamchoki kuniongelea, si ndio?
Sidhani kwa kweli kama tunakuzungumzia, ila nakumbuka mara ya mwisho ulikuja kwenye sherehe ya dadangu na kaka alikwambia hivi, usikanyage tena hapa, si ndio? Haya, umekuja kufanya nini Sonia? The troublemaker.
Hayo mengine hayanihusu. Yanayonihusu, nahitaji kuonana na wenye nyumba.
Hawapo. Unaweza ukaondoka Sonia. Stop! Huruhusiwi kukaa hapo isipokuwa kwa ruhusa ya kaka tu, na kaka hayupo kwa sasa. Unaweza ukarudi ulikotoka Sonia.
Sasa unanipeleka wapi?
Wewe toka, sina muda kabisa ibilisi.
He, we kisoda, utakuwa umemaliza bando langu. Bando langu lenyewe kule limebakia kidogo tu.
Ah, mama, bando lilokuwa kwenye simu yako leo zilikaisha. Hebu tazama.
He, GB 100 zimetoka wapi?
Mke wangu, mimi ndio niliyekuunga hilo bando la GB 100 kutoka kwa Chris Bando. Yaani ukiwa na line ya Halotel raha sana, huwezi ukakosa bando la kuperuzi katika mitandao yako ya kijamii. Iko hivi, mtafute Chris Bando, ana vifurushi vikubwa kwa bei rahisi. Hebu imagine ukiwa na shilingi 11,000 unapata GB 10, ukiwa na shilingi 14,000 unapata GB 15, ukiwa na shilingi 75,000 unapata GB 100. Kwa mfano mimi nimetumia shilingi 75,000 kumnunulia mke wangu GB 100 ambazo ataperuzi mwezi mzima kuliko kulipia Shilingi 500,000 kwa bando za rejareja. Wewe unachelewa nini? Iko hivi, mtafute Chris Bando katika namba zifuatazo. Nitakutajia mbili japo yeye anazo nyingi. Namba ya kwanza ambayo anapatikana Chris Bando ni 06 15 75 43 03. Unachotakiwa kufanya ni hiki: mtafute Chris Bando akuunge bando kwa bei kitonga. Kumbuka, unapotuma pesa ndipo anakuunga bando lako, na unapotuma pesa yako jina litakuja Christopher Luoga. Kuna wale watu ambao mnatuma pesa alafu mnarudisha muamala kabla mjaungwa. Iko hivi, usiwe na haraka, wateja ni wengi. Unapotuma pesa yako kaa kwenye foleni, utaungwa tu, hakuna aliyeibiwa. Lakini kuna matapeli wamejiongeza, wanakuja wanatumia jina la Chris Bando, wakatae. Kumbuka, Chris Bando anapokea pesa yako kwa kutumia lipa namba. Anatumia lipa namba tatu, lipa namba ya M-Pesa, lipa namba ya Halotel na lipa namba ya Tigo Pesa Mixx by Yas. Sasa nitakutajia lipa namba moja, zingine na kuorodhesha hapa. Lipa namba ya kwanza ambayo ni ya Halotel ni 23 26 22 42 na jina litakuja Christopher Kasmili Luoga. Mtafute Chris Bando upate bando kubwa kwa bei rahisi, vifurushi kama ulivyoorodheshewa hapo, na unalipa kwa lipa namba. Hakuna aliyeibiwa kutoka kwa Chris Bando. Ukituma pesa yako, tafuta namba moja katika zile namba nne za kumpigia. Chukua ule muamala uliotuma pesa, mtumie kwenye hiyo Halotel moja ulioichagua, kisha yeye atakuunga. Hakuna aliyeibiwa. Epuka matapeli. Chris Bando ni mmoja tu. Chris Bando.
Bei Kitonga.
Karibu mume wangu.
Asante sana mke wangu. Kwa mapokezi haya, kama sijaombwa hela ya nguo, basi itakuwa vijola na mawigi. Mmeshindaje mke wangu?
Tumeshinda salama kabisa mume wangu. Sijui wewe uko tokako.
Nitokako mimi kuko safi kabisa. Namshukuru Mungu, kila kitu kiko vizuri.
Nilikuwa niko huko chumbani mume wangu nikikunja nguo zako. Nikaona sio haba nije nikusubiri hapa sebuleni. Ehe. Utakula ndo ule au ule kwanza ndo utakula? Chagua basi mume wangu. Unajua mimi nipo kwa ajili yako kipenzi.
Naomba kwanza nile, alafu ndo nitakula.
Let's go baby.
Mke wangu leo umechachuka sana, yaani kama mtoto wa 2005.
Bwana, unanifanya nione aibu mume wangu.
Oa
Vipi kaka?
Ndiyo kaka. Za kwako ndugu yangu.
Ama kaa ndugu yangu, mbona zuula sana rafiki yangu?
Hamna kaka. Unasikia ninaenda tu kwenye mishemishe za hapa na pale. So kiivo yani sijabanwa sana. Sio kama ni uzuulaji namna gani. Sema sasa hivi ndo narudi mtaani hapa. Nafika maskani naambiwa kwamba ulikuja kunicheki. Ndo nikapata kama panic fulani nikasema du. Ndo nakucheki sasa hivi.
Ndiyo mwanangu, nilikuja kwa ajili ya issue yako ya kazi tuliyozungumza siku zile. Sasa nafika hapo sikukuti.
Usiniambie kaka. Vipi lakini imepatikana?
Ndiyo kaka. Lakini issue mwanangu sio ya kuongelea kwenye simu. Inabidi tukutane mwanangu maskani kwetu kama tunavyokutanaga tuzungumze. Na ndio maana nikaja moja kwa moja nyumbani kwako, ila kwa bahati mbaya nikakukosa.
Sikia sasa, usimalize maneno yote kaka, sikia. Wewe fanya hivi. Ehe, niambie uko wapi nije sasa hivi chapu tu. Hata boda nachukua chapu. Niambie tuko sehemu gani?
Tulia kaka, acha papala kwanza. Mimi nimekuja huku mwanangu kwa shemeji yako. Si unajua huwezi kukaa bila kupunguza uzito. Ila mwanangu usikonde wala nini. Mimi nikigeuka nitakucheki hapa.
Aha. Basi hakuna noma mwanangu. Mimi kikubwa tu simu yako. Usiache kunigusa mwanangu. Anytime tayari ushanipa attention ujue.
Haya, poa poa.
Kwa hiyo umetupigia simu tuje kukuona ukizunguka zunguka huku na huku na hizo hasira zako ama?
Bora tu umeuliza shoga yangu. Mbona toka tumefika haongei kitu chochote, anazunguka tu anaenda anarudi. Shida ni nini?
Na hasira sana.
Sonia, una hasira sana. Shida nini kipenzi?
Hivi mimi wa kufukuzwa kama mbwa? Na tena bora angekuwa ananifukuza muhusika, kijakazi wa ndani.
Sonia, hebu nyosha maelezo tukuelewe. Masuala mafumbo achia watoto shuleni, hapa wote ni watu wazima. Hakuna mtoto hata mmoja.
Vicky, Roy, ipo hivi. Leo nimeenda kwa baba Karobo asubuhi. Imagine, dada wa kazi ananishika mkono na kunifukuza kama mbwa.
Yaani umefukuzwa na dada wa kazi na wewe ukamwacha. Warahi, ningekuwa Viki mimi ningempiga asingeamini.
Sonia, unataka kusema kwamba Mdoli kashapata mdada wa kazi mpya?
Ndiyo, ila jina tu bado sijamfahamu.
Sonia, hiyo kazi naomba niachie mimi. Unajua hawa watu ukitaka wao upande wako lazima uwapatie chochote kitu kidogo ili waje kuwa machawa wako. Kwa hiyo ndio maana nikakwambia hiyo kazi niachie mimi, na hilo limeisha Sonia.
Sawa, tunakuaminia bosi lady.
Mimi naomba niwaache jamani, maana leo mume wangu yuko nyumbani, afu pia anahitaji kampani yangu. Kwa elini.
Jamani, mimi naombeni niwaache, maana leo Lazizi wangu yuko nyumbani anataka kampani yangu. Watu na ndoa zao mjini.
Mume wangu,
Yes.
yaani kila nikikumbuka namna ambavyo mimba yangu ya kwanza ilitoka, nakuwa na wasiwasi sana. Yaani naogopa sijui kitu kama kile kinaweza kikajirudia. Lakini pia uwepo wa Kizibo. Yaani Kizibo ndo kabisa ananinyima usingizi. Kwa sababu kila nikilala naota ndoto za kutisha. Ni kumhusu yeye tu. Alafu unajua nini? Kitu ambacho mimi nimejifunza kwa sasa hivi kutokana na haya mambo mawili matatu tuliyopitia hapa nyuma, mtu hawezi kubadilika. Yaani hata kama akibadilika, ujue ameupdate kutoka pale alipokuwa panda zaidi. Mfano mzuri tu Kizibo. Yaani alikuwa ni mtu ana tabia za ajabu, za ajabu. Mimi nikajua labda tukikaa naye tutamuelekeza atakaa sawa. Cha ajabu mwenzetu kaondoka kaenda kujiupdate karudi mchawi.
Unajua nini mke wangu? Siku zote kitu kinachoumiza sana ni kile ambacho unakiweka kichwani. Endapo ukijitengenezea mazingira ya kusahau yaliyokuumiza, unaweza ukaishi vizuri sana kwenye haya maisha. Ni sawa, sikatai, Kizibo amekuumiza sana, na pengine isingekuwa Kizibo sasa hivi tungekuwa tuna mtoto wetu wa kwanza tungekuwa tunamuona, lakini tayari ameshapita. Niombe ujifunze kusahau, kwa sababu wanasema yaliyopita si ndwele, tugange yanayokuja. Alafu kitu kingine kuhusiana na hizo ndoto ambazo unaziota kumhusu Kizibo, sijui umeota kuhusu nini, unakurupuka tu unasema nimemuota Kizibo. Mimi niombe, acha kumwaza Kizibo, msahau. Sijui umekutana naye wapi, sijui umemuona wapi, sijui umefanya, futa kwenye akili zako. Cha msingi ambacho natakiwa kufocus kwa sasa, dokta amesema ufanye mazoezi, ndio njia pekee itakayofanya ujifungue salama. Tena hizo fikra za kusema kwamba mimba yangu itatoka, haiwezi ikatoka hiyo, mke wangu. Na tena inatakiwa tufanye mazoezi humu humu ndani.
Lakini baby, mbona mazoezi nafanya? Kila siku nafanya. Unataka nifanye mazoezi gani?
Najua unafanya mazoezi, lakini mara nyingi umekuwa ukienda na lembua, siku zingine unaenda na kisoda, lakini hakuna hata siku moja tumetoka mimi na wewe tunaenda kufanya mazoezi, si ndio? Sasa mazoezi ambayo nataka kufanya, nataka tufanyie humu humu ndani.
He? You are not serious.
Unaona hii sebule? Hebu itazame sebule vizuri. Unaona? Sasa nikikaa, ukisimama, ukianzia hapa mpaka pale, ukaenda ukarudi, ukaenda ukarudi mara sita, ni distance ya kutoka hapa nyumbani mpaka sokoni. Na kama ni mtu wa jasho, kijasho kichembamba kitakutoka. Na hayo ndo mazoezi yatakayofanya mtoto wetu azaliwe akiwa salama.
Okay.
Okay, nyanyuka sasa.
Hasararo pesa makaratasi hukuichagua kwangu, na zangu kasoro bado kanipa nafasi licha ukilema wangu, na hauna choyo wala sio mbinafsi hata kwa watoto wangu, na bado ukanipa heshima, hukunidharau, hukuninyanyasa. Ni kweli binadamu nimeamini hawana jema, wanataka livunjike penzi hili, ndo hao hao walonipa ukilema. Wengine ndugu wa damu, na niliwaamini na nikadhani wema, kweli kikulacho kiungoni mwako wahenga walishasema. Licha ya changamoto, mateso haikufanya unichukie, basi vijineno neno na mapicha picha uyapuuzie. Unatakiwa ujue wewe, hakuna mimi bila wewe, wala kuna wewe bila mie. Basi naomba unitunzie binti yangu, oh, binti yangu, binti yangu,